Tumempokea ndugu yangu Kipruto arap Kirwa kwa mikono miwili na baba mwenyewe amembatiza na kofia ya Azimio. Karibu nyumbani. Tunaelewa Kipruto arap Kirwa wakati tulikuwa kwa serikali pamoja na yeye na baba kwa serikali ya Kibaki. Alikuwa ni mtu mchapakazi, alikuwa na wizara ya agriculture ikafanya vizuri. Ukiangalia hawa wote tuko hapa ni wachapakazi. Hata baba mwenyewe alikuwa waziri wa barabara, na mnakumbuka ukarabati wa barabara wakati wa enzi ya Kibaki. Sio mwingine alifanya hiyo kazi na alichangia ni Raila Amolo Odinga. Hata zile barabara za ghorofa mnaona kwa matauni yetu hapa Kenya, hata pale Kitale, hiyo mchoro yenyewe ni ya injinia Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Azimio ni upande wa chapakazi. Tukisema tutafanya, na baba ashamwambia mnajua tutafanya nini. Wale wengine ni wa kupiga ahadi za mdomo ambazo hazitakuja kufika. Ukiwauliza ile walifanya, mmoja wao alikuwa kwa serikali, mwingine alikuwa civil servant. Ukiwauliza ni nini walifanya wakati huo, hawatakuwa na jambo moja la kukuambia. Huyu rais wetu wa tano mtarajiwa, Baba the Fifth, alijulikana kwa kazi yake ya barabara. Leo hii yeye ndiye mtaalam wa bara la Afrika kwa mambo ya infrastructure. Sifa yake is all over. Kwa hivyo akikwambia unajua ahadi yake ni ya ukweli. Na niko hapa na mmeona ndugu yangu Peter Kenneth. Mlima umesema ni baba. Mlima wote unasema ni baba. Na nyinyi mmemshikilia baba miaka mingi, hata wakati mlima haikuwa inasikia. Kama mlima imesikia, nyinyi ndio mtawachwa nyuma safari hii. Tushikilie baba, kura zote siwe kwa kikapu ya Azimio. Twende safari moja, tushinde mara ya kwanza na over 60%. Tuache hii mastori ya watu kulia wakati wa kura. Tafadhali tusigawanywe kura. Kura zote tuweke kwa kikapu ya Azimio ndivyo tuweze kuendelea. Tumekubaliana? Leo sina mengi sababu naongea baada ya mkubwa wangu kuongea. Niseme tunawapenda na tuko serious kuwafanyia kazi. Mkiniona hapo chini ya baba, mimi sicheki na sichesi masaa ya kazi. Mkiona hii team, hii ni ya wachapakazi. Tupeeni kazi, mikono imezoea kazi, mikono ya baba imezoea kazi, mikono yetu imezoea kazi. Mimi hatuchukii yoyote, hata wale wanaomba, wale wapinzani wetu ni Wakenya kama sisi. Lakini wewe mzazi kwa nyumba yako, kwani hujui ni mtoto gani huwezi tuma kwa duka pesa isipotee? Hujui ni nani huwezi tuma kwa malisho, mbuzi isiende ikapotea? Nyinyi ni werevu, mnajua. Azimio!